Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Jambo la tatu, je, mchawi anaweza akamtumikia Mungu? Hesabu 22:7-9.
Maneno ya Mungu yanasema, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikilia Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linasema, je, mchawi anaweza akamtumikia Mungu na akarudi kwenye uchawi tena? Je, mchawi anaweza kawa na hubiri na kesho tukamwona anaroga tena? Jibu liko hapo uliposoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakaenda kwa Balaamu na ujira wa uganga, sio na sadaka, na ujira wa nini? Wa uganga. Lakini wakiwa wamebeba ujira wa uganga, manake Balaamu alikuwa ni mchawi na ni mganga, Biblia imeeleza. Lakini walipofika kwa Balaamu, Mungu akasema na mganga na mchawi. Anamuuliza yule mganga na mchawi aitwaye Balaamu. Balaamu, kuna herufi kubwa hapo ya Mungu, si ndivyo? Lakini kwenye ujira ni ujira wa uganga, si ndio? Mungu anamuuliza Balaamu, hao ulionao ni wakina nani? Anasema ni watu waliotoka kwa Balaki, wamesema wamekuja waniombe nikailanie Israeli. Mungu anazungumza na mganga na mchawi, usiende kuwalani Israeli. Ukiendelea na hiyo story, Balaamu aliamua kuacha uganga, akaamua kumtumikia Mungu aliye hai. Na Balaamu ndiye aliyetabiri akasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Ni yule aliyekuwa mganga na mchawi. Hesabu 23:23 anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli. Hayo ni maneno ya aliyekuwa mganga, sasa ameacha mganga, anamtumikia Mungu. Haleluya. Huyu alikuwa ni mganga, ameacha uganga, anamtumikia Mungu aliye hai. Hesabu 24 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Maneno ya Mungu yanasema, basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israeli.
Sikiliza. Basi Balaamu alipoona yeye alimpendeza Mungu kuwabariki Israeli, nini alifanya?
Hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Balaamu akainua macho yake akawaona Israeli wamekaa kabila kabila, roho ya Mungu ikamjia. Amina.
Haleluya. Haleluya. Balaamu aliyekuwa mganga, baada ya kutokewa na Mungu aliacha uganga. Na Balaamu roho ya Mungu ikawa inamjilia na anatabiri, akaona Israeli wamejilaza. Akaanza kutabiri na kutoa mashairi kadha wa kadha kwenye huo unabii. Ni yule Balaamu aliyekuwa mchawi. Tunaenda pamoja? Ameokoka hapo, ameacha kuendea uchawi hapo, lakini huyo Balaamu anatabiri kwa neno la nani? La Bwana. Tunaenda pamoja kanisa? Yoshua sura ya 13 mstari wa 22.
Maneno ya Mungu yanasema, Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Amina.
Mmeelewa sentensi? Mnaelewa vizuri? Balaamu aliacha uchawi, na Balaamu alipoacha uchawi akamtumikia Mungu na kutabiri. Na Balaamu aliurudia tena uchawi, wana wa Israeli walimuua. Mmenisikia? Kitabu cha Yoshua ni kitabu cha mbele kwenye matukio. Wakati anazuia ni kabla Israeli hawajaingia kwenye nchi ya ahadi. Lakini baada ya kuja kuingia walikuja kumuua Balaamu kwa sababu ya uchawi. Kwa hiyo Balaamu alikuwa mchawi, yule mchawi akaokoka. Alipookoka akamtumikia Bwana na kutabiri, akawa nabii. Na baadaye akamwacha Bwana, Karudi kuwa tena nani? Kwa nini nimeenda huku? Unaweza tukawa tuna watu kwenye huduma wachawi, na walikuwa wachawi kabla hawajaokoka, na waliacha uchawi pindi walipookoka, na wakamtumikia Bwana wakiwa wameokoka, na wamemwacha Bwana wamerudi kwenye uchawi. Na hao na wenyewe tunao. Maana nikiwa nazungumza uchawi tu nahisi ni wale wachawi ambao wako nje. Nazungumza watu walioingia kwa kuacha uchawi na baadaye wakarudi tena kwenye uchawi, na waliomba pamoja na sisi, na walihubiri pamoja na sisi, walifanya ibada pamoja na sisi, walitabiri pamoja na sisi. Wamerudi wapi? Si jambo la ajabu kama leo ukiona nakwambia yule ni mchawi na alikuwa anatabiri, wala lisikutishe. Balaam alitabiri unabii mkubwa sana na kuibariki Israeli, lakini alirudi kwenye uchawi. Usiamini mtu kwa sababu anahubiri, na kuonyesha maandiko haya ili upate ufahamu. Kumekuwa na shida unapomwambia mtu be care na yule mtu, uwe makini. Anasema mbona ni mpendwa? Alikuwa mpendwa, ameurudia uchawi aliokuwa nao kabla hajaokoka. Na hao ndio wanaolitesa kanisa, na hao ndio mwiba ndani ya kanisa, na hao ndio waliokufunja wewe kiroho kwa sababu umewaamini na kuwasogeza. Wangapi wamekupa misaada na umekula vyakula vingapi umekula wewe na una uchawi ndani bila kujua? Nina watu wanaotafsiri upendo kwa kula vyakula. Fikiri wewe ni mara ngapi umekula. Umeenda kwa rafiki yako umekula, umeenda kwa mpendwa hujathibitisha umekula. Hawa ni watu wenye teknolojia za juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji wengi wamekufa kwa sadaka, watumishi wengi wamekufa kwa sadaka, na wapendwa kwa wapendwa wamepigwa kwa sadaka. Tuna walokole saizi ambao hata kanisani hawataki kuja, walipigwa kwa chakula. Mimi nawahakikishia, kama hutaingia kuomba ujitoe kwenye hilo agano, utakuja kujisimulia baadaye. Nakupa umakini. Kama mtu anakuja kama anakusaidia na anakuataki na anakuumiza, najaribu kumuonyesha Balaam ambaye alikuja kama mtumishi. Fikiri kama angekuwa kanisani huyu, si mpendwa, ametabiri na kutabiri. Usimwamini hata kama anatabiri, usimwamini hata kama anahubiri. Liamini neno la Bwana. Anza kuishi na wewe kwa tahadhari. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamuwezi watu wawili mmejaa Roho Mtakatifu mkakosana. Never, haiwezekani. Lazima mmoja na shida. Aidha ni mimi nina matatizo nimelogwa, au ni wewe umelogwa. Haiwezekani. Roho Mtakatifu walipokutana mama yake Yesu, wakakutana na yule Elisabeti, vitoto vikaluka haleluya huko ndani. Kama kuna migogoro hapa, uwe na uhakika mmoja roho ya mchawi imemvamia. Sijui ni mimi au ni wewe. Wewe ndo utajipembua. Mimi sina haja ya kueleza wewe, mimi, wewe utajua. Wewe utajua, wewe hautaki unataka, leo utajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kama ukiona una roho nyingine, anza kumwambia Mungu ni wapi nilirogwa. Sijui kama mnanielewa. Usianze kumuuliza mtu, anza kutafuta ulirogwa wapi. Wagalatia wanaulizwa, enyi Wagalatia, watu msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Manake Wagalatia mpaka nauliza nani aliyewaroga? Manake kuna walogaji wanaologa walokole, si ndio? Angewaulizaje Wagalatia ni nani aliyewaroga kama walogwi? Manake wamelogwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Tunaweza kuwa na wachawi ndani ya kanisa kwa sababu waliingia kama wameokoka, alafu baadaye tukafanya nao huduma, baadaye wakarudi kwenye kazi zao za zamani. Na hawa ndio wanaoligharimisha kanisa, na hatuwezi kuwatambua kirahisi, kwa sababu sawa narudi hawatambui. Sasa tunarudi, unahitaji kuwa na kiongozi Roho Mtakatifu. Unahitaji kuwa na kiongozi wa kuwaka taa ndani, kujua huyu niliye naye sasa sio yule niliyokuwa naye mwaka jana, sio yule niliyokuwa nimetembea naye juzi. Sikiliza mtu wa Mungu, yaani msiaminiane kupita kawaida. Mimi nawaambia, hata Yesu alikuwa anaweka tonge wanachovya na Yuda, ndio huyo huyo mchawi wake Yuda yuko na Yesu. Akose wachawi hapa katika kanisa la Yesu lina mchawi anaitwa Yuda. Usinitanganye.